Top story kwa sasa hivi barani Ulaya ni kipigo cha Arsenal ambapo jana waliweza kupata aibu kubwa katika uwanja wao wa nyumbani baada ya kupigwa bao 3-0 na klabu ya Aston Villa. Lakini cha kushangaza, yule mchezaji ambaye alifunga bao mbili bwana peke yake, namzungumzia Ollie Watkins, raia wa Uingereza ambaye alitokea klabu ya Brentford. Huyu ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Arsenal na nimeshakusogezea pia story yake. Amesema kwamba ndugu zake watakuwa hawana furaha kwa sababu wameifunga Arsenal, lakini cha kushangaza yeye pia bwana amethibitisha kuwa ni shabiki wa Arsenal. Kwa hiyo kuifunga Arsenal haimaanishi kwamba ataacha bwana kuipenda na kuishabikia. Tunafahamu kwamba kila mchezaji ana ndoto yake kichwani na klabu ambayo anataka kuichezea na kutimiza ndoto zake kwenye maisha yake ya soka. Sio story ambayo nataka nikwambie. Story ni kwamba baada ya kipigo hiki bwana Mikel Arteta, kocha wa klabu ya Arsenal, washika mitutu wa London, ya bwana amefunguka na kuthibitisha ya kwamba yeye yuko tayari kupokea lawama zote bwana ambazo watazitoa, it's either ni viongozi, ni mashabiki, ni wadau wa soka. Yeye Arteta yuko tayari kupokea hizo lawama kwa mujibu wa ripoti yake yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anatakiwa kuhakikisha kwamba wachezaji wanafanya vizuri wakiwa dimbani, na wamepoteza hayo matokeo. Na jana anasema kwamba hawakucheza kitimu kwa sababu jana wameweza kupoteza dhidi ya Aston Villa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo amesema yuko tayari kupokea lawama zozote zile ambazo watu watazitoa, wadau wa soka, uongozi wa klabu ya Arsenal chini ya kiongozi na CEO Kroenke, yeye atakubali. Kama akitakiwa kufukuzwa basi sawa, kwa sababu ameshaweza kupokea lawama. Lakini je, ukiangalia sasa hivi Mikel Arteta, kuna uwezekano kweli wa kuwania taji la EPL msimu huu, ukizingatia kwamba hakuanza vizuri pia katika msimu huu, kwa sababu tunaenda kwenye international break huku Leicester City yeye akiwa ni kinara wa ligi kuu soka Uingereza mwenye alama 18 akifuatiwa na Jose Mourinho mwenye alama 17 akiwa anaiongoza klabu ya Spurs. Arteta aendelee kupewa muda Arsenal au tuangalie kwenye dirisha dogo la usajili Januari hii ambayo inaanza 2021? Drop your comments. Mimi naitwa Idmula, behind the camera anaitwa Mkogoti. See ya.